Sahau kuhusu masuala ya 5G ambayo Simba amekutana nayo leo baada ya kuchapwa na Yanga. Na hii hapa good news kwa mashabiki wa burudani nchini Tanzania, mashabiki wa muziki. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameshinda tuzo kubwa sana duniani, tuzo ya MTVEMA ambazo zinatolewa usiku huu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Yes, tuzo hizo bwana zilipaswa kutolewa leo kwenye ile event kabisa, lakini event iliahirishwa kutokana na mapigano ambayo yanaendelea kati ya Israel dhidi ya kundi la Hamas. So akasema kwamba hawawezi wakafanya party wakati kuna mamia ya watu, maelfu ya watu wanapoteza maisha yao. Hivyo sherehe za utoaji wa tuzo hizo zilihairishwa, lakini tuzo zimetolewa kama kawaida kwa washindi ambao wameshinda katika vipengele tofauti tofauti. Sasa Diamond Platnumz alikuwa anatuwakilisha kwenye kipengele cha Best African Act, yani msanii bora barani Afrika, na tuzo hiyo Diamond Platnumz amerudisha nyumbani. Usichukulie poa, Diamond Platnumz alikuwa na mziki mkubwa sana anapambana nao katika kategori hiyo. Diamond Platnumz alikuwa anapambana na Burna Boy, ASAKE, Tyler ICU pamoja na Libianca, na Diamond Platnumz ameibuka bingwa, yani mshindi wa tuzo hiyo ya Best African Act, tuzo za MTVEMA. Hii ni mara ya tatu kwa Diamond Platnumz kushinda tuzo hizi na ni historia nzuri sana kwake, na ana historia nzuri pia kuhusiana na tuzo hizi. So big shout out kwa Diamond Platnumz na hongera sana kwa kuendelea kuipeperusha bendera ya muziki wa Tanzania, na hii ina maana kwamba tunafanya kile ambacho wao hawategemei kwamba tunaweza tukafanya, kwa sababu kushinda kwenye ukuta wa Burna Boy, ASAKE ambao wamekuwa na wakati mzuri sana, inaonyesha wazi kabisa kwamba msanii wetu kutoka Tanzania anapambana sana sana, lakini pia nguvu za mashabiki zinamtengeneza kuwa mpambanaji zaidi na zaidi.